Watu wa Mungu na wasalimia wote katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Bantu b'Imana, ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu umucunguzi wacu.
Tusalimiane hewani tafadhali.
Muduze ibiganza mwese turamukanye.
Mbarikiwe sana na Yesu.
Yesu abahezagire cyane.
Amina.
Amena.
Tunaendelea kupata neno la Bwana.
Tubandanya kwakira ijambo ry'Imana.
Tunahimizwa ya kwamba tunahitaji kumpa Yesu nafasi katika mioyo yetu na maisha yetu.
Tubandanya kwingingirwa guha Yesu ubugingo bwacu n'imitima yacu,
Maana wakati mwingine mioyo yetu inaweza kuwa mahali pa biashara mbalimbali.
kuko hari aho usanga imitima yacu yamaze gutwarwa n'ibidandazwa bitandukanye.
Mungu ametengeneza moyo kuwa mahali ambapo yeye mwenyewe ataketi na ataishi hapo.
Imana yateguye imitima ngo kibe ikibanza azobamwo.
Mioyo yetu kishikwa na yeye zaidi kuliko kitu kingine.
Imitima yacu rero ikwiye gufatwa nawe kuruta ibindi byose.
Yesu akahubiri katika Injili ya Luka akasema,
Yesu aravuga hariya mu butumwa bwiza bwa Luka,
jiangalieni mioyo yenu,
mwitegereze mu mitima yanyu,
msije mkalemewa na ulafi na ulevi
ntimuremegwe n'imyitwarariko y'ubugingo
na masumbufu ya maisha haya,
n'imyitwarariko y'ubu bugingo n'ububoregwe,
hata siku ile ikaja ghafla kama mtego unasavyo.
kugira ngo ujya munsi washikeko giturumbuka nk'umutego.
Kwa hiyo tunahitaji kukesha sisi sote kulinda mioyo yetu na maisha yetu.
Bidusaba rero kuba maso kugira ngo turinde ubugingo bwacu n'imitima yacu.
Uwe mlinzi wa moyo wako.
Wewe rero ukwiye guteramira ubugingo bwawe.
Usiruhusu kitu kingine kakaingia katika mioyo yako na kutawala moyo wako.
Ntiwemere ko hari ikindi kintu cyo kwinjira ngo kikuganze.
Na inaandikwa katika Mithali, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo,
Hariya mu migani naho handitse ngo rinda umutima wawe kuruta uko worinda ikindi cyose,
maana huko ndiko kunatoka chemichemi za uzima.
kuko ariho ubugingo bududubiriza.
Nataka nifundishe juu ya neno linaitwa uvumilivu.
Nagomba rero uno munsi twiga ijambo ryitwa ukwihangana.
Kuvumilia.
Ukwihangana.
Uvumilivu.
Ukwihangana.
Hebu mwambie jirani yako kwihangana.
Mwambie rafiki yako uvumilifu.
Sijasikia.
Sinavyumvise.
Umwambie jirani yako vumilia.
Bwira mugenzi wawe ngo ihangane.
Ongeza, mwambie uvumilie.
Subira kandi ubare ngo ihangane.
Ihangane.
Vumilia.
Tusome barua ya Mtume Paulo kwa Yakobo, barua ya Yakobo sura ya 5
Dusome hariya mu cete ca Yakobo igice ca 5.
ule mstari wake wa 7 tuende mpaka mstari wa 10.
Duhere ku murongo w'indwi dushike kuri 10. Yakobo 5:7 gushika kuri 10.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Nuko bene data mwihangane mushitse aho umwami Yesu azozira.
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata kupata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Eho umurimyi arorera imirima myiza irindira yihanganye, gusa izoronkera imvura y'agatasi n'iy'urushana.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia.
Nuko namwe mwihangane mureme mu mitima, kuko uza k'umwami kuri hafi.
Mstari wa 9, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa.
Umurongo w'icenda, nimwidodomberanire bene data kugira ngo ntimucigwe kw'iteka.
Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango.
Ewe umucamanza uhagaze ku rugi.
Mstari wa 10 anasema, ndugu, watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
Umurongo w'icumi uvuga ngo abavugishwa mu izina ry'umwami Imana
wawe mfano wa kustahimili mabaya
bababere icitegererezo co kubabazwa no kwihangana.
na wa uvumilivu.
No kwihangana.
11 anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
11, eha abihanganye tubita abahigwe.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mwarumvise ukwihangana kwa Yobu.
Mmeona mwisho wa Bwana ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na ni mwenye huruma nyingi sana.
Mwabonye iby'Imana yaherutse kumugirira, ingene yuzuye imbabazi no kugira ikigongwe.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
None rero bene data mwihangane muhise umwami wacu azozira.
Amina.
Haleluya.
Mtu akikwambia vumilia,
Umuntu yakubariye ngo ihangane,
maana yake mambo si rahisi sana.
Bisigura ngo ico gihe ibihe ntibiba vyoroshe.
Haitaingia katika akili
Ntivyokoroha ko vyokwinjira mu bwenge
wakati mambo yamekaa vizuri na mtu anakuambia vumilia.
igihe ibintu byose bimeze neza hakaza umuntu akubwira ngo ihangane.
Una amani, una afya,
Urafise amahoro, ufise amagara meza,
mambo yamekaa vizuri nyumbani,
muhira byose bimeze neza,
katika ndoa yako mambo ni amani,
mu rugo rwawe, mu muryango byose ni sawa, akazi kawe ufise ni keza,
una kazi nzuri, biashara inakaa sawa sawa,
urudandazwa rwawe rumeze neza,
unavuna mashamba vizuri,
wimbura neza iyo urimye,
mambo yako yamenyoka.
ibintu byawe byose biragororotse.
Akikwambia vumilia, haitaeleweka sana.
None ico gihe umuntu akubwiye ngo ihangane ntibitahurika.
Unamuuliza nivumilie nini?
Umubwira ngo nihanganire iki
Maana mambo yangu yamenyoka, ninaenda vizuri.
ko byose bimeze neza?
Anapozungumza tuvumilie,
Ariko aravuga ngo twihangane,
ana maana wakati mwingine mambo si rahisi sana.
bisigura ko ibintu bitameze neza,
Siku zingine mambo yatakuwa magumu.
bisigura ngo ikindi gihe ibintu bizoguma.
Ndiyo maana Yakobo anaandika tuvumilie hata kuja kwake Bwana.
Nico gituma Yakobo avuga ngo twihangane gushika aho Yesu azozira.
Maana yake safari ya mbinguni,
Bisigura ngo urugendo ruja mu ijuru
kuna siku tutapita katika jangwa,
hari igihe duca mu bugaragwa,
na jangwani ni mahali pa joto kama Rumonge
kandi aho mu bugaragwa hashushe nk'uko uko mu Rumonge,
na zaidi ya Rumonge.
harasumba no mu Rumonge.
Wale mmesafiri duniani hapa, ukienda kule Arabuni
Jewe ndamaze kugira ingendo nyinshi hano mw'isi, ndamaze kuja hariya mu bihugu by'Abarabu,
ni joto mara mbili ya hapa.
harashushe kugwiza kabiri bimbona ngaha.
Kule India joto linakuwa wakati mwingine moto mpaka watu wanakufa kwa sababu ya joto.
Hariya mu Buhindi harashushe cyane ku buryo n'abantu bicwa n'ubushuhe,
Maana mambo ni joto mno.
kuko by'ukuri harashushe cyane.
Kwa hiyo katika safari ya mbinguni wakati mwingine tunaingia jangwani,
Kumbe rero no mu rugendo ruja mu ijuru hariho duca mu bugaragwa,
na jangwani ni mahali pa joto jingi sana.
kandi aho mu bugaragwa ni ahantu hashushe cyane.
Mchana kama huu jua ni joto mno,
Ku murango nk'uku haba hashushe cyane,
usiku ni baridi kweli kweli.
mu ijoro naho haba hakanye cyane.
Ni mahali ambapo wakati mwingine chakula si cha rahisi sana kupatikana,
N'ahantu kenshi na kenshi ibyo kurya bitoroshe kuboneka,
na wakati mwingine hata maji ya kunywa ni ya shida.
hari n'aho n'amazi yo kunywa kugira uyaronke aba ingorane.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapita jangwani hata.
None rero natwe hari aho duca ahantu nk'aho mu bugaragwa,
Na ikitokea unapita jangwani katika safari ya wokovu wako,
kandi bishitse ugaca ahantu mu bugaragwa mu rugendo rwawe rw'agakiza, wihangane,
vumilia. Vumilia.
ihangane.
Mambo yakienda sivyo ilivyo,
Ibintu bitagenze uko wabishaka, ihangane.
vumilia. Mambo yakikorogeka,
Ibintu vyononekaye, ihangane
vumilia hata Bwana atakapokuja.
gushika aho Yesu azozira.
Yakobo anatufundisha, nasema
Yakobo mu kutwigisha yavuze
tuchukue mfano wa mkulima.
dufatire akarorero ku murimyi.
Mkulima ni mvumilivu sana,
Umurimyi hajya n'umuntu yihangana cyane,
anavumilia toka mvua ya kwanza mpaka ya mwisho.
arihangana kuva ijya mvura ya mbere gushika ku ya nyuma.
Akipanda mahindi
Amaze kuronka ibigori
anahamki kesho anaenda kuangalia mahindi ya kuchoma.
ntahava avuga ngo yabirimye uno munsi ngo ace aja gutora ibyo kotsa ejo.
Anajua bado itachukua miezi kadhaa kuwa tayari mahindi hayo.
Arazi ko bifata amezi kanaka kugira ngo azoje kwimbura.
Kwa hiyo anavumilia toka mvua ya kwanza mpaka ya mwisho.
Ni ukuvuga ko yihangana kuva imvura ya mbere gushika iya nyuma.
Na inategemea pia mkulima huyu analima nini.
Mbega mwibaza ngo uyu murimyi yayimye iki?
Ukipanda mhogo,
Wateye imyumbati,
mihogo mingine inataka mwaka mzima,
hari imyumbati imara umwaka mu kuzimu,
mihogo mingine inahitaji miezi 6,
hari iyindi yimburwa mu mezi 6,
mihogo mingine inahitaji miaka 3.
hari n'iyindi imara imyaka 3.
Lakini mkulima anangoja,
Ariko umurimyi arihangana, akarindira akihanga, akarindira akarorera
anavumilia, anasubiri mpaka wakati utafika atavuna mavuno yake.
gushitsa igihe c'iyimbura kigeze.
Ukipanda mnazi,
Wateye igiti c'inazi,
ninaona si kuna minazi minazi hapa au si mitende ile,
nabonye ibintu by'amanazi hajya yera yama,
Ukipanda mtende au mnazi,
Wateye ico giti c'umutende canke umunazi,
hapo si mwaka mmoja tena,
ntugire ngo umwaka umwe woba wimbuye, ni imyaka 3, imyaka 7,
miaka 3, miaka 7, unangoja mpaka upate kuvuna mnazi.
wowe ukarindira yuko kizokwera izo nazi.
Ukipanda mwembe,
Uri wateye igiti c'umwembe,
ingawa siku hizi ninaona kule kwetu wana miembe hata ya miaka 3 tu unavuna kamwembe kadogo hivi,
muri ino myaka nabonye harabonetse ubuhinga hari iwacu, hari imyembe yerera imyaka mike nk'itatu
kanaishia hapa tu, lakini kanabeba maembe makubwa makubwa.
kakiri gatoya, ariko ugasanga gahetse imyembe minini minini.
Lakini ile miembe tunayoifahamu
Ariko irya myembe ya kera twari tuzi,
kule ambako mimi nilizaliwa katikati ya miembe mingi sana,
jewe gihe navuka navukiye ahantu hari imyembe myinshi, ni imyaka 7 urindiriye, imyaka 10
ni miaka 7, miaka 10 kabla hujavuna maembe yaliyoiva sawa sawa.
utararonka umwembe ukomeye n'umwe.
Kwa hiyo mkulima ni mfano wa kwetu sisi kujifunza Wakristo namna ya kuvumilia.
Kumbe umurimyi rero ni icyitegererezo kuri twebwe kugira ngo twihangane.
Vumilieni hata Bwana atakapokuja.
Mwihangane gusa aho Yesu azozira.
Tujifunze kwa mkulima.
Twigishijwe kuri uyu murimo.
Yeye ni mvumilivu sana, anavumilia mpaka mvua ya kwanza na ya mwisho apate kuvuna.
Uyu ni we yihangana kuva agitera gushika yimbure.
Vumilieni hata Bwana atakapokuja.
Mwihangane gushika aho umwami azozira.
Jana tulisema ya kwamba mwisho wa safari ya imani yetu ni kwenda mbinguni.
Ejo twarababwiye yuko urugendo rwacu ruzorangizwa no kuja mu ijuru.
Tunamngoja Yesu,
Turarindiriye Yesu.
na hilo ndio tumaini kubwa letu sisi wa Kristo.
Ibyo ni byo byizigiro byacu binini ya twebwe abakristo.
Imani ya Kikristo
Ukwizera k'umukristo
ni imani yenye matumaini
ni ukwizera gufise ivyizigiro.
ya kwamba siku moja Bwana atakuja,
Ku munsi umwe umwami wacu azoza,
na yeye atakuja kutuchukua.
kandi azoza kudutora.
Ingawa inaweza kuwa kama hadithi tu,
Naho abantu bavyumva nk'imigani gusa,
lakini ukweli ni unabaki ni pale pale, Bwana atakuja.
ariko ukuri ni uko nyene Yesu azoza.
Kwa sababu hiyo tunahitaji kuvumilia.
None rero bidusaba kwihangana.
Mambo yakiwa si rahisi, mambo yakitokea kwa magumu, biashara ikianguka, ukipoteza kazi, ndoa ikipata matatizo,
Ibintu bikugoye, ibintu bije bigumye, urudandazo rwawe uhomvye, akazi kawe gaheze, ugize ingorane mu rugo mwubakanye,
simama imara mpaka Bwana atakapokuja.
hagarara neza gushika aho Yesu azozira.
Uvumilie mpaka Bwana atakapokuja.
Wihangane gushika aho Yesu azozira.
Amina.
Haleluya.
Tunapozungumza kuvumilia,
Turiko turavuga kwihangana,
tunahitaji kujiuliza swali, tuvumilie nini?
turakwibaza ikibazo, none twihanganira iki?
Kuna mambo 7 nitazungumza ambayo tunapaswa kuvumilia juu yake.
Aha rero tugomba tuvugane ibintu ndwi dushobora kwihanganira.
La kwanza, tunahitaji kuvumilia mabaya kwa ajili ya imani.
Icya mbere, dutegerezwa kwihanganira ibibi muri uku kwizera kwacu.
Ina maana ya kwamba siku zingine tutakutana na mabaya kwa ajili ya imani yetu,
Birashoboka ko ikindi gihe dushobora guhura n'ibintu bigoye bigeze ukwizera kwacu,
kuteswa kwa sababu ya imani.
ibigeragezo bitera ukwizera kwacu.
Sisi hapa Afrika kidogo, hapa Burundi, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi hapa hatuwezi kusema sana kama kuna mateso kwa ajili ya imani.
Aha rero twebwe muri ibi bihugu by'iwacu byo muri Afurika, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, twashobora kuvuga ko ukwizera kwacu kurahura n'ibigeragezo.
Ingawa katika nchi zingine
Ariko kandi mu bindi bihugu
watu wanateswa kwa ajili ya imani yao.
abantu barageragezwa kubw'agakiza kabo.
Huwezi kuwa na uhuru wa kumwabudu Bwana ukiwa Samaria.
Ni ukuvuga nk'abantu bari Somaliya ntibafise umwidegemvyo wo kuvuga Yesu.
Hata huko Misri hakuna uhuru sana sana.
Na hariya muri Egiputa abantu ntibafise umwidegemvyo.
Katika baadhi ya nchi za Kiarabu mambo si rahisi kweli.
Na hariya mu bihugu by'Abarabu ntivyoroshe.
Nchi ambazo wanajaribu kukataa ya kwamba hawataki imani ya Kikristo.
Ivyo bihugu vyaragaragaje kwanka ku kwizera kw'igikristo kutemewe.
Wakristo wanateswa kwa sababu ya imani.
Kubera ico abakristo bahura n'amageragezwa menshi,
Wanakutana na mabaya mengi kwa sababu ya wokovu wao.
barahura n'ibintu bibi cyane kubera agakiza.
Ingawa hata sisi hata hapa unaweza kukutana wewe na mabaya mbalimbali kwa sababu ya imani yako katika Kristo Yesu.
Nawe birashoboka ko ngaho woba uhura n'amageragezwa ajanye no kwizera.
Mume wako akakataa usiamini Yesu,
Umugabo wawe yoshobora kukwankira kwizera Yesu,
wazazi wako akakupinga,
abavyeyi bawe bakabikwankira,
mkuu wako wa kazi akakataa.
mukuru akabiguhakanira,
Anaweza kukwambia hata kufukuze kazi kwa sababu unaletaleta mambo ya Yesu katika ofisi yake.
ukuganza mu kazi yokubwira ngo ubandanije wizera nokwirukana no mu kazi.
Hayo yakitokea unahitaji uvumilie.
Ivyo rero iyo bishitse birasaba ngo wihangane.
Paulo anaandika barua kwa Timotheo katika barua yake ya pili kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 8.
Paulo yandikiye Timoteyo igice ca mbere n'umurongo w'8.
Anamwambiaje Paulo?
Aha rero Paulo amubwira ngo iki Timoteyo?
Basi usione haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake,
Nuko ntugire isoni zo gushingira intahe umwami wacu canke izanje imbohe yiwe,
bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu.
ariko ufatanye nanje kwihanganira imibabaro kubw'ubutumwa bwiza nk'uko ubushobozi bw'Imana bugushoboza.
Paulo akiandika barua hii amefungwa jela.
Aya majambo Paulo yanditse ari mw'ibohero,
Amefungwa sababu ya imani yake kwa Yesu,
yazira uku kwizera Yesu
kwa sababu ya utume wake, kwa sababu ya kueneza Injili.
kuri iki gikorwa ciwe cyo kuvuga mu butumwa bwo muri ibi bikorwa byo kukwiza ubutumwa.
Kwa hiyo anaandika barua hii kwa Timotheo mwanaye kwamba uyavumilie haya mabaya tunayokutana nayo kwa sababu ya Injili ya Yesu Kristo,
Aca avyandikira Timoteyo kugira ngo nawe yihanganire ibibazo duhura navyo mu butumwa,
na wala tusione haya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu.
kugira ngo ntibidutere isoni byo kubw'umwami wacu Yesu.
Kwa hiyo anamtaka kumtia moyo Timotheo ya kwamba inaweza kutokea wakati mwingine tutapata mabaya kwa sababu ya imani yetu katika Yesu.
Aha rero yagomba gutera ivyizigiro Timoteyo kugira ngo niyahura n'ibibazo azokwihangana.
Katika sura barua hiyo ya pili sura yake ya 4
Aha nyene mu gice ca kane c'Igitimoteyo ya kabiri
ule mstari wa 5,
hariya ku murongo wa 5,
bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
ariko weho wirinde muri byose, wihanganira imibabaro,
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili,
ukore igikorwa c'umuvuzi w'ubutumwa bwiza,
timiliza huduma yako,
ushitse igikorwa c'ibango ryawe.
bali wewe uwe na kiasi,
Aramubwira ati yuko nawe yogira ukwihangana,
vumilia mabaya.
wihanganire ibibi.
Paulo anaendelea kumsisitiza Timotheo ayavumilie mabaya yakija kwa ajili ya Injili ya Kristo Yesu.
Aha rero Paulo yabandanya ahanura Timoteyo ngo yihanganire ibibi bishobora kuza mu butumwa.
Katika safari ya wokovu yanaweza kutokea mabaya mbalimbali, tunahitaji kuyavumilia hayo.
Muri uru rugendo rw'agakiza hari ibibi vyoza, birasaba kwihangana.
Unajua,
Urabizi,
tuna wahubiri ambao miaka hiyo wanahubiri ya kwamba ukiwa na Yesu hakuna tabu sana.
aha muri ino myaka hariyo abavugishwa bavuga yuko wizeye Yesu ata mageragezwa uzogira.
Ni kweli nusu.
Ibyo no bivuga yuko
Ni kweli nusu.
mu gice kimwe nivyo.
Kwa upande fulani tunapata amani na tunapata msaada katika maisha yetu na furaha katika maisha yetu.
Kuri urwo ruhande rero muri Yesu turaronka amahoro n'umunezero,
Lakini wakati mwingine inaweza kutokea mabaya pia,
ariko muri urundi ruhande n'ibibi birimwo,
tukateswa kwa ajili ya imani yetu,
tugahura n'ibitubabaza kubwo kwizera kwacu, tugakubitwa kubwo kwizera kwacu,
tukapigwa kwa ajili ya imani yetu, tukafungwa kwa ajili ya imani yetu,
tugafungwa tukaja no mu gasho kubwo kwizera, no kwicwa birimwo kubwo kwizera kwacu.
na hata tukauawa kwa ajili ya imani yetu. Yanaweza kutokea haya,
Ibi rero biragoye gukwakira.
na yakitokea haina maana kwamba Mungu hayupo, yupo tu.
Ibi rero bishitse ntibisigura ngo Imana ntiriho, Imana iguma iriho.
Yupo tu.
Imana iriho.
Sio kwamba hayaoni, anayaona.
Imana ntibitabibona, ibibibona.
Sio kwamba hajui, anajua.
Ni ukuvuga ngo ntavyazi ariko arabizi.
Anaruhusu mambo kama haya yatokee katika maisha yetu.
Imana hari aho ibireka ngo bishike mu bugingo bwacu.
Analo kusudi, analolitaka litimize kupitia mambo haya katika maisha yetu.
Imana ifise intumbero kugira ngo bidushikire.
Kwa hiyo Paulo anatuambia tuvumilie mabaya.
Paulo rero nico bituma yigisha ngo twihanganire
Yanaweza kuja mabaya katika safari ya wokovu wako.
ibibabaje birashobora kuza mu rugendo rwawe mu gakiza.
Unahitaji uyavumilie yakija hayo.
Bigusaba ngo wihangane ibyo bishitse.
Nisipoteze muda kwa jambo hilo la kwanza.
Nagomba gusubira kuvuga iryo jambo rya mbere, sinotakaza umwanya ku bw'iryo jambo.
Nisipoteze muda kwa jambo hilo la kwanza. Twende na jambo la pili.
Reka tuje ku cya kabiri.
Tuvumilie nini?
Mbega twihanganira iki?
Tuvumilie majaribu.
Twihanganira ibigerageza.
Safari ya wokovu wetu
Mu Mu rugendo rwacu rw'agakiza
tutakutana na majaribu mbalimbali.
tuzohura n'ibigeragezo bitandukanye.
Yakobo anatuandikia katika sura yake ya kwanza,
Hariya Yakobo igice ca mbere,
Yakobo 1:12.
Yakobo 1:12,
Yakobo 1:12 anasema hivi:
havuga ngo
heri mtu astahimilie majaribu,
hahirwa umuntu yihanganira ibimugerageza,
kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao.
kuko niyamara kurama azohabwa igitsibo c'ubugingo Imana yasezeraniye abayikunda.
Amebarikiwa anayevumilia majaribu.
Hahirwa umuntu yihanganira ibigerageza,
Akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao.
kuko niyamara kurama azohabwa igitsibo c'ubugingo Imana yasezeraniye abayikunda.
Turudi sura ile ya kwanza mstari wake wa pili pale.
Dusubire hariya muri Yakobo 1 umurongo wa 2.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali,
Mwiyumvira ko ari ibyo kunezererwa rwose bene data nimwagwa mu bigeragezo bitari bimwe,
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi,
mumenye yuko ibigeze ukwizera kwanyu bitera ukwihangana,
na saburi iwe na kazi kamilifu,
ariko ukwihangana gukwiye guhingura igikorwa cyabwo,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
ngo mubone gutungana rwose muhinguwe mudahagije na kimwe.
Yakobo anaendelea kutuhubiria, nasema
Aha rero Yakobo abandanya kutwigisha avuga
amebarikiwa anayestahimili majaribu.
arahiriwe umuntu yihanganira ibigeragezo.
Imani ya Kikristo,
Ukwizera k'umukristo dutegerezwa kugeragezwa.
tutajaribiwa kama kweli tumeamua kumfuata Mungu katika maisha yetu.
Nimba twarafashe ingingo yo gukurikira Yesu mu bugingo bwacu,
Kwa hiyo Yakobo anatuambia tukivumilia mabaya sisi tuna heri au tumebarikiwa.
Yakobo avuga ngo twebwe tumaze kwihangana tugiriwe amahirwe.
Kwa nini anasema hivyo?
Mbega ni kubera ikavuga ivyo?
Kwa sababu wakati wa kujaribiwa si wakati wa furaha.
Kuko mu gihe cyo kugeragezwa si igihe cy'umunezero.
Wakati mtu anajaribiwa,
Iyo umuntu ariko arageragezwa,
unakuta ameshika mwaweka mkono wake kwenye tama, ana masikitiko.
usanga yishize urushi ku itama ababaye cyane,
Maana yake mambo si rahisi.
kuko ibintu ntivyoroshe.
Wakati wa majaribio mtu anajisikia kama ameachwa na Mungu,
Mu gihe cy'ibigeragezo umuntu arayibaza ko Imana yamuhevye,
anasikia yuko peke yake.
yumva ko ari wenyene.
Ndio maana Yakobo anasema jameni, mhesabu ni furaha mkianguka katika majaribu mbalimbali.
Ariko nabwo nico gituma Yakobo avuga ngo mwiharure nk'abahigwe muguye mu mageragezwa atandukanye.
Anajaribu kututia moyo
Abandanya aduha ivyizigiro
ya kwamba majaribu yana makusudi mema katika maisha yetu.
ko amageragezwa afise intumbero nziza ku bugingo bwacu.
Ingawa majaribu si jambo la furaha kwa maisha yetu,
Naho amageragezwa atari ikintu kiryoshe mu bugingo bwacu,
lakini yanatukamisha ili tukamilike katika safari ya wokovu wetu.
ariko araduhingura kugira ngo dushike abantu bashitse mu gakiza kacu.
Yanatutengeneza, yanaturekebisha na kutuweka sawa sawa
Araduhingura, araduhingura akadushira abantu bameze neza
ili tuwe watu watimilifu.
kugira ngo tube abantu bashitse.
Kwa hiyo Mungu anatumia kifaa kinachoitwa majaribu kutukamilisha sisi katika safari ya wokovu wetu.
Aha rero igikoresho Imana ikoresha cyitwa amageragezwa kugira ngo dushikane aho hantu.
Kwa hiyo majaribu yakija,
None rero amageragezwa niyaza, naho atari ikintu kiryoshe,
ingawa si jambo la furaha, lakini lina mchango mkubwa katika kuimarisha imani yetu.
ariko gifise ikintu kininiya kugira ngo igukomeze agakiza kacu.
Ndio maana nasema tukianguka katika majaribu tuhesabu ni furaha tupu.
Ariko nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo dukorokeye mu mageragezwa tuze tubiharure ko ari umunezero.
Roho Mtakatifu ameendelea kusema kupitia barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, barua ya pili kwa Wakorinto.
Icete ca kabiri c'Abikorinto,
Roho Mtakatifu anaendelea kuzungumza na sisi
Mpwemu Yera avugana natwe hariya mu gice ca 10,
ile sura ya 10, ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo Kawaida ya wanadamu.
Ngo nta cabagerageje kitangana n'ingene umwana w'umuntu ashobora kucihanganira.
Na anasema Mungu hatawaacha mjaribiwe kupita uwezo wenu.
Imana rero ntizobareka ngo mugeragezwe n'ibyo mudashobora kwihanganira.
Kwa maneno mengine, majaribu yakikupata wewe, ikinipata mimi,
Mu yandi majambo, ni ukuvuga ngo igeragezwa ryawe n'iry'iwanje nibikwiranye nawe muranganya.
hiyo ni saizi yako. Anaruhusu Mungu wewe upate kukutana majaribu hayo, ni saizi yako katika maisha yako.
Imana ikurekurira igeragezwa ushobora gutwara, ushobora kwikorera bigakunda.
Usisema majaribu haya ni marefu mazito sana.
We ntuzobwe ngo aya mageragezwa ngo arandemereye.
Mungu mbona unaniacha nijaribiwe kiasi hiki Mungu?
Ega Mana ko wandetse ngo ngeragezwe ibingana gutya.
Mungu amekubali, maana anajua hiyo ni saizi yako wewe upate kujaribiwa.
Ivyo Imana yabiretse kuko abona ko ivyo muringaniye.
Maana maisha yetu tutakutana na majaribu mbalimbali.
Kuko mu bugingo bwacu Tuzohura n'ibigeragezo bitandukanye.
Tukimfuata Yesu, kiongozi wa imani yetu,
Nitwakurikira Yesu, umurongozi w'ukwizera kwacu,
yeye pia alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote.
Ubwiwe yageragejwe nkatwe muri byose.
Ingawa majaribu yake Yesu ni mazito kuliko majaribu yako na majaribu yangu.
Naho ivyagerageje Yesu byari biremereye kurusha ibikugerageza.
Na kwa sababu Bwana wetu na Bwana wako alijaribiwa,
None rero ku mwami wacu yageragejwe,
na sisi tutajaribiwa.
Bidusaba yuko natwe tugeragezwa.
Maana hakuna imani itakayokubalika mbinguni isiyojaribiwa.
Kuko nta kwizera kwemewe mu ijuru kudahuye n'amageragezwa.
Lakini Mungu asifiwe.
Ariko Imana ishimwe.
Anasema yeye hatatuacha tujaribiwe kupita uwezo wetu.
Imana ivuga ngo ntizotureka ngo tugeragezwe n'ibyo tudashobora kwihanganira.
Atatengeneza mlango kutoka katika majaribu hayo.
Izoducira icanzo cyo gusohoka muri ayo mageragezwa.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa,
None nshuti zanje bagenzi,
majaribu yapo na tutakutana nayo.
Amageragezwa yose uzohura nayo,
Na majibu hayo yana lengo jema katika maisha yetu ya wokovu wetu.
Ibyo bifite intumbero nziza mu gakiza kacu.
Majaribu wakati mwingine
Ikindi gihe amageragezwa
yanataka kutupandisha daraja la imani katika maisha yetu.
Agomba kudushyira ku rundi rugezo rwo kwizera mu bugingo bwacu.
Ukienda shule yoyote, najua wengi mmesoma hapa na wengine mnaendelea na masomo.
Ni ukuvuga iguye mu ishure, ndabona hari benshi bize hano, ndabona n'ubu hari abakibandanya kwiga.
Ukisoma shuleni, shule yoyote lazima baadaye ilete mtihani,
Ni ukuvuga ugiye mu ishure, ishure ryose rirafise ikibazo ritanga,
na lazima ushinde mitihani kwa halali,
kandi kugira ngo wungure utegerezwa kumenya ico kibazo.
Na hautahamia darasa lingine au daraja lingine bila kushinda mitihani ya darasa hili.
Ntushobora kunguruza mu kindi kirasi utabanje gutora ibibazo byo mu kirasi warimwo.
Na katika njia ya wokovu ni vile vile,
No mu nzira y'agakiza nuko nyene bimeze.
Unajaribiwa ili upandishwe daraja katika imani.
Urahura n'amagerageza kugira ngo uduge mu yindi ngazi y'ukwizera.
Unajaribiwa ili upate utukufu zaidi na zaidi.
Urasubirwa uhura n'ayandi magerageza kugira ngo usubire uronke ukwera kuruta uko wari umeze.
Na kabla ya utukufu mwingine lazima ushinde mitihani kwenye daraja hili.
Kandi nyuma y'uko kwezwa Hariyo amageragezwa menshi uzobanza gutsinda.
Kwa hiyo majaribu yanakuja kutupandisha daraja
Rero amageragezwa aza kugira ngo asubire atuduze
kutoka utukufu mpaka utukufu.
kuva ku kwera gushika ku kundi kwera.
Huwezi kupata utukufu mwingine bila kushinda madaraja haya.
Ntushobora kuronka ukundi kwera utabanje gutsinda ya mageragezwa ya mbere.
Kwa hiyo majaribu yapo, hayako tu kutuangamiza, yapo kutupandisha daraja.
None rero amageragezwa ntariho gusa kugira ngo atwice, ariho kugira ngo atuduze.
Na ndio maana inaandikwa wamebarikiwa wanaostahimili majaribu.
Nico gituma bavuga ngo hahirwa abihanganira ibigeragezo,
Maana ukisha kukubalika
kuko umaze kwemerwa
unapata taji ya uzima.
uzoronka igitsibo cy'ubugingo.
Kuna taji ya uzima Yakobo amesema hapa,
Hariho igitsibo cy'ubugingo tubona Yakobo yavuze, kandi iki gitsibo
na taji hii watapewa tu wale walioshinda, waliovumilia majaribu mbalimbali.
abantu bazogihabwa bonyine ni bamwe batsinda amageragezwa.
Inaitwa taji ya uzima,
Cyitwa igitsibo cy'ubugingo.
waliostahimili majaribu mbalimbali
Abagiye barihanganira ibigeragezo bitandukanye, abo bantu barateguriwe igitsibo.
wameahidiwa taji. Kwa sababu hiyo tukikutana na majaribu, ndugu zangu, tusivunjike moyo,
None rero bene data, tubonye amageragezwa ntiduce ducika,
tuvumilie hata Bwana atakapokuja.
twihangane gushika aho Yesu azozira.
Tuendelee kusimama imara hata Bwana atakapokuja.
Tubandanye duhagaze neza gushika aho Yesu Zira.
Jambo la tatu, tunahitaji tuvumilie ahadi za Bwana.
Ikigira gatatu, Tubandanya twihanganira kugira ngo dushike ku vy'Imana yasezeranye.
Tuvumilie tukingojea ahadi za Bwana.
Twihangane dushike ku vy'Imana yadusezeraniye.
Tusome Waebrania 6
Abaheburayo 6,
ule mstari wake wa 13.
Abaheburayo 6 umurongo wa 13.
Barua ya Waebrania sura ya 6:13.
Abaheburayo 6:13.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
Hamwe Imana yasezeranira Aburahamu isezerano,
kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenye kumwapa,
kuko atawe yagira indahiro,
aliapa kwa nafsi yake akisema,
yarirahiye,
hakika yangu kubariki nitakubariki,
iteka no kuguha umugisha nzoguha,
na kuongeza nitakuongeza.
kandi no kukugwiza nzokugwiza.
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Niko vyamubereye amaze kwihangana ahabwa ivyasezeranywe.
Ibrahimu kwa kuvumilia
Aburahamu kubwo kwihangana araronka ivyasezeranywe.
akaiona ile ahadi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo,
Usomye hariya mu gitabo c'Itanguriro, Imana yabwiye Aburahamu, nzoguha umwana.
Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto. Na miaka hiyo Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 70.
Ico gihe rero Aburahamu yari afise imyaka 70.
Mungu alipomwahidi
Imana imaze kumusezeranira,
haikutokea kesho yake.
ni ukuvuga bukeye ntiyaciye aronka umwana.
Miaka 5 ikapita,
Imyaka 5 irahera,
hakuna mtoto
ntiyaronka umwana,
wala aina ya mtoto wala aina ya mtoto.
ntiyaronka n'igisa n'umwana n'igishushanya n'umwana.
Miaka 10 ikapita.
Imyaka 10 irahera.
Katikati ya miaka hii yote,
Hagati y'iyo myaka yose
hata mwanamke wake Ibrahimu akaanza naye kuyumbayumba katika imani.
n'umugore wiwe ntiyahagarara neza mu kwizera, atangura gutakaza ukwizera, ahanura umugabo wiwe,
Akamshauri mume wake, Bwana amenifunga tumbo,
Imana yaranyugaye inda, none kubw'ivyo
na kwa sababu hiyo ninakupa msichana wangu huyu
ehe nguyu umuntu wanje ngaha ankorera,
ili uingie kwake nipate mtoto kwake.
fumugenda kuri we kugira ngo turonke umwana.
Haukuwa mpango wa Mungu,
Uyo siyo nteguro y'Imana,
lakini kwa sababu ya kuchoka kuvumilia,
ariko nuko vyari vyamunaniye kwihangana.
Sara akayumba katika imani
Sara biramugora kwihangana guhagarara neza,
na akaanza kumshauri mume wake vibaya,
aca ahanura nabi umugabo,
na mzee akakubali.
kandi uwo mutama aremera.
Baadaye msichana yule akapata mimba, na msichana yule akawa na kiburi ya kudharau yule bibi,
Uyo mukobwa aca asama inda, aca atangura gukengera inabuja,
na ikaleta shida ndani ya nyumba.
bica bizana ingorane mu rugo.
Miaka 15 ikapita.
Imyaka 15 irahera.
Na ukiendelea kusoma, mara kadhaa Mungu anatokea anamtia moyo Ibrahimu.
Ubandanije usoma, burabona ko ku bihatangabo byinshi Imana yaziraza iha ukwihangana Aburahamu.
Siku moja Mungu akamwambia Ibrahimu,
Umunsi umwe Imana irabarira Aburahamu,
amka uangalie nyota za mbinguni,
vyuka witegereze inyenyeri zo kw'ijuru,
kama unaweza kuzihesabu,
nimba woshobora kuziharura uziharure,
uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni.
uruvyaro rwawe ruzongana n'inyenyeri zo kw'ijuru.
Siku nyingine akampeleka kando kando ya bahari,
Ikindi gihe Imana imutwara ku nkengera z'ikiyaga,
akamwambia, unaona mchanga ulioko pwani,
titegereze uyu musenyi wo ku kiyaga,
watoto wako watakuwa wengi kiasi hiki.
abana bawe niko bazongana n'uyu musenyi wo ku kiyaga.
Na wakati huo miaka 15 inaendelea.
Ico gihe imyaka imaze kuba 15 Imana ibimubariye.
Ni kama Mungu amesahau,
Ni nk'uko womenga Imana yari yibagiye, ni nk'uko Imana yabeshe,
ni kama Mungu amesema uongo. Lakini Mungu ni Mungu asiyesema uongo.
ariko Imana ni Imana itabesha.
Amen.
Haleluya!
Amina, watu Rumonge. Mungu hajawahi sema uongo.
Imana ntirigera ibesha, azoshitsa, azokora,
Atatimiza, atafanya, atatekeleza,
azovyiyumvira,
hata kama miaka mingi itapita.
naho vyoba bimaze imyaka myinshi.
Mungu ni mwaminifu,
Imana niyo kwizera,
anasimama nyuma ya neno lake alitimize.
yama irindi jambo ryayo kugira ngo irishitse.
Miaka 25, miaka 20, miaka 20, bado mtoto hajatokea.
Imyaka 25, imyaka 20 ntaravyara.
Na hapo katikati Mungu hata amebadilisha jina lake Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu akaitwa Ibrahimu.
Imana yo hagati yari yahinduye izina ryiwe, kera yitwa Aburahamu, ikiramwongera ko Aburahamu.
Maana yake sasa yeye ni baba wa mataifa mengi.
Bisigura ngo ni se w'amahanga menshi.
Hata jina la mke wake ameitwa Sarai, sasa anaitwa Sara.
N'umugore we kera yitwa Sarayi, ikimuhindura ngo yitwa Sara.
Maana yake ni mama wa mataifa mengi.
Bisigura ngo ni nyina w'amahanga menshi.
Lakini bado mtoto hajapatikana.
Ariko ntaravyara wa mwana.
Inaandikwa mwishoni Mungu akasikia, wakati wake ukafika, akatimiza ahadi yake.
Hariya mu mpera ya Bibiliya itubarira ngo igihe gikwiye gishitse, Imana ishitse isezerano.
Sara akachukua mimba
Sara arasama inda
akiwa na umri wa miaka 90 na kidogo.
afise imyaka 90 irenga gato.
Biblia inasema hata tumbo la Sara lilikuwa limekwisha oza,
Bibiliya ivuga ngo n'inda ya Sara yari imeze nk'iyaboze,
isingeweza kupokea mimba.
ntivyari gukunda kwisama inda.
Lakini Mungu wa miujiza na maajabu
Ariko Imana y'ibitangaza n'ibimenyetso,
akaliponya tumbo la Sara,
Imana irategura inda ya Sara,
likapokea uwezo wa mimba,
ica yakira imbanyi,
mimba ya miezi 9,
arayitwara amezi 9,
akazaliwa Isaka.
avyaramwo Isaka.
Mwandikaji wa Bwana anasema
Hariya mu Baheburayo bavuga ngo
ya kwamba Ibrahimu kwa kuvumilia akaiona ile ahadi ikitimizwa ndani yake.
hatubarenga wo kwihangana kwa Aburahamu aronka ivyasezeranye.
Mungu ametuahidi ahadi nyingi sana kwetu.
Imana dufitiye amasezerano menshi.
Unaweza kuwa na ahadi fulani ya Mungu kwa maisha yako.
Ushobora kuba ufite isezerano kanaka ry'Imana mu bugingo bwawe.
Mchana wa leo nataka kukutia moyo.
Muri kino gitondo nagomba ndaguha ivyizigiro.
Usikate tamaa.
Ntute ivyizigiro,
Usivunjike moyo.
ntucike umutima,
Endelea kungoja.
bandanya wihangane urindire,
Msubiri Bwana.
murindire Yesu.
Kwa kuvumilia utaiona ahadi ya Bwana.
Kubwo kwihangana uzobona ivyasezeranywe.
Inaandikwa, yeye aliyeahidi ni mwaminifu, atafanya.
Bivuga ngo iyasezeranye niyo kwizerwa no kubikora izobikora.
Kama Mungu aliahidi kitu fulani kwa maisha yako wewe,
Nimba Imana hari ico yaguteguriye mu buzima bwawe,
usikate tamaa mama,
ntute ivyizigiro wa mupfasoni, ntuce ivyizigiro wa mumama we.
usikate tamaa baba. Nimeona watu wengi kule Tanzania,
Narabonye abantu benshi yari Tanzania,
anatafuta mtoto, anangoja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 5 hapati mtoto.
umuntu akamara mu rugo imyaka 2, 5 atararonka umwana, agata ivyizigiro,
Anakata tamaa, anaamua kwenda kwa waganga
agaja kurondera abapfumu
ili wamfungue tumbo lake apate mtoto.
kugira ngo abapfumu bari bugurure iyo nda ngo azosame.
Anafanya hivyo kwa sababu haamini kwamba Mungu atatimiza ahadi yake.
Ivyo abikora yibaza ngo Imana ntizoshitse isezerano.
Mungu ni Mungu, anaweza kutimiza ahadi yake kwa watu wake.
Imana ni Imana ishitse amasezerano yayo ku bantu bayo.
Kwa kuvumilia Ibrahimu akaipata ile ahadi.
Kubwo kwihangana Aburahamu ahabwa ibyo yasezeranye.
Mchana wa leo nataka kukutia moyo.
Muri kino gitondo ngomba kuguha ivyizigiro.
Vumilia.
Ihangane,
Bwana atatimiza ahadi yake kwako.
Imana izoshitsa ibyo yasezeranye kuri wewe.
Bwana anazo ahadi nyingi kwa watu wake.
Ibyo Imana yasezeranye ku bantu ni biki?
Ahadi mojawapo ni kukubatiza na Roho Mtakatifu wake.
Ubwa mbere ni ukuguha mpwemu wayo yera.
Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, endelea kusubiri na kuendelea kuomba.
Nimba warasenze cyane utaronka mpwemu yera, ihangane kandi ubandanye usenga.
Bwana atatimiza ahadi yake kwako.
Imana izobishitsa kuri wewe.
Sijui unangojea muujiza gani kwa maisha yako.
Sinzi igitangaza urindire mu bugingo bwawe.
Sijui unangojea mtoto na uko katika ndoa miaka mingi sana.
Sinzi ko umaze imyaka myinshi wubatse utararonka umwana ari urindiriye.
Vumilia tu.
Rindira gusa wihanganye.
Bwana ni mwaminifu, atafanya.
Imana niyo kwizegwa, izobishitsa.
Amina.
Haleluya!
Ibrahimu kwa kuvumilia akaiona ahadi.
Kubwo kwihangana kwa Aburahamu aronka ivyasezeranywe.
Vumilia, Bwana ni mwaminifu,
Ihangane, rindira, Imana niyo kwizigirwa, izoshitsa ivyo yasezeranye.
atatimiza ahadi yake kwako. Endelea kungoja
Bandanya urindiriye
mpaka Bwana atakapokuja.
gushitsa aho Yesu azozira.
Amen.
Amen,
Amen.
amen.
Amen. Watu wa Rumonge, tungoje, tuvumilie, tutaziona ahadi za Bwana.
Tumurindire twihanganye, tuzobona ibyo yasezeranye.
Jambo la nne,
Ikigira kane,
tunahitaji kuvumiliana sisi kwa sisi.
Tubandanya kwihanganiranira twebwe ubwacu.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
Abitesalonika 5:14.
Wathesalonike wa kwanza 5:14.
Bitesalonike ba mbere 5:14.
Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu.
Kandi turabahanura bene data, muhubure abasaragurika,
Watieni moyo walio dhaifu,
muremeshe abarandutse imitima,
watieni nguvu wanyonge,
muremeshe abanyantege nke,
vumilieni na watu wote.
mwihanganire bose.
Tuvumiliane sisi kwa sisi.
Twihanganirane ubwacu.
Paulo anawaambia Wakristo wa Tesalonike wavumiliane wao kwa wao.
Pawulo yandikira Abitesalonika kugira ngo bihanganiranire ubwabo.
Akisema hivyo, ina maana ya kwamba ndani yao kuna madhaifu mbalimbali.
Avuze uko, bisigura ngo hagati yabo hari ibintu byinshi by'intege nke.
Hawafanani wanadamu.
Abantu yemwe ntibasa.
Sisi tukiokoka tunaleta watu kanisani, tunakutana na watu wa hali tofauti tofauti.
Iyo twebwe turiko turozana abantu kuri Yesu, twakira abantu bafise imico itandukanye.
Wengine wana maneno mengi, wengine wana maneno kidogo.
Hari abantu bavuga menshi, hari n'abavuga make.
Wengine wako hivi na wengine wako vile.
Bamwe bameze uku, abandi bameze kuriya.
Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuvumiliana sisi kwa sisi.
Ibyo bisaba ngo twihanganiranire ubwacu,
Tuvumiliane hali yetu sisi wanadamu na madhaifu yetu ya kibinadamu.
duha twihanganiranire ibintu byacu bimwe by'intege nke biri kuri umwe n'uwundi,
Maana tukiokoka
kuko naho twakijijwe
hatugeuki kuwa malaika,
ntiduca duhinduka abamarayika,
bado ni wanadamu wenye udhaifu mbalimbali.
tuguma turi abana b'abantu bafise intege nke zitandukanye.
Kwa sababu hiyo tunahitaji kuvumiliana,
Kubw'ibyo bidusaba kwihanganiranira,
maana bado sisi ni watu.
kuko twebwe turacara abantu.
Kama ambavyo Paulo anasema katika Waefeso mahali pengine
Hari ahandi hariyo mu Banyefeso Pawulo avuga,
ya kwamba kama Mungu aliyotuvumilia sisi pia
kuko na twebwe Imana yaratwihanganiye,
tuvumiliane sisi kwa sisi.
natwe ubwacu twihanganiranire.
Wavumilie ndugu zako ambao ni wasafiri wa mbinguni pamoja na wewe.
Ihanganira bagenzi bawe, kuko nabo nyene nabo mufatanije urugendo ruja mu ijuru.
Usivunjike moyo, usikate tamaa
Ntucike umutima, ntute ivyizigiro
kwa sababu ya udhaifu wa yule au yule.
kubw'intege nke z'umwe n'uwundi.
Vumilia ndugu yako,
Ihanganira mugenzi wawe,
vumilia waimbaji wenzako,
ihanganira abaririmbyi bagenzi bawe,
vumilia kiongozi wa kanisa lako,
ihanganira umurongozi wawe w'ishengero,
vumilia washirika wa kanisa wenzako.
ihanganira bene so.
Tunahitaji kuvumiliana sisi kwa sisi.
Biradusaba kwihanganiranira ubwacu.
Paulo anasema vumilieni na watu wote,
Pawulo avuga ngo mwihanganire abantu bose, ihanganire inshuti zawe.
wavumilie ndugu zako. Hawa ni wana mapungufu kama wanadamu,
Nabo nyene n'abantu bashikirwa n'intege nk'abana b'abantu, ntibarashika gutungana kose.
hawajakamilika. Yesu anawakubali kwa njia ya damu ya mwana pekee, wa damu ya Yesu Kristo peke yake.
Igituma bemerwa conyene n'amaraso ya Yesu.
Kwa sababu hiyo unahitaji kuwavumilia na kuwakubali ndugu zako.
Kubw'ibyo bisaba ko wihanganira bagenzi bawe.
Tunahitaji kuvumiliana hata atakapokuja Bwana.
Biradusaba kwihanganiranira gushika aho Yesu azozira.
Vumilia mme wako, vumilia mke wako.
Ihanganira umugabo wawe, ihanganira umugore wawe.
Huyo ndio mke wako.
Uyo niwe mugore wawe.
Usifikiri utapata mwanamke mwingine unayetaka wewe utakayemuumba, labda utakayemuumba wewe mwenyewe.
Wewe ntiwibaze ngo uzoronka umugore asa n'uwo worema, kuba nturarema umugore.
Nawaambia vijana wale ambao hawajaoa bado,
Nama nkunda kubwira urwaruka rutararongora,
mimi nataka nipate mke wa aina hii na hii na hii na hii.
bama bariko baravuga ngo jewe ngomba umugore ameze uku, ameze uku, ameze uku.
Ni sawa, lakini kama unatafuta mwanamke ambaye ameumbwa na Mungu Mwenyezi mwenye kuwaumba watu,
Ivyo nivyo, ariko we nimba urondera uyo yaremwe n'Imana, we warema abantu,
lazima ukubali kuna upande wa pili wa shilingi.
utegereza kumenya yuko ameze nk'ishiringi ifite impande zibiri.
Kuna mazuri na kuna madhaifu yapo.
Aho imbere hari ibyiza, hari inyuma hariho n'ibindi by'intege.
na unahitaji kuvumilia.
Ibyo nawe gusaba kwihangana.
Mme wako vile vile, mke wako vile vile.
Ewe wa mugabo nawe wihanganira umugore wawe, ihanganira abavyeyi bawe wa mwana.
Vumilia wazazi wako. Hiyo ndio familia ambako wewe umezaliwa kwayo.
Uyo niwo muryango wavutsemwo, uyo niwo so wawe, uyo niwe mama wawe,
Huyo ndio baba yako, huyo ndio mama yako, hao ndio wadogo zako, hao ndio kaka zako.
abo nibo barumuna bawe, abo nibo basaza bawe.
Wengine wanakuweza kuwa na tabia ya ajabu ajabu,
Abandi bakunda kugira ingeso zitandukanye, ariko naho bari uko, abo nibo nshuti zawe.
lakini hao ndio ndugu zako. Mtu mmoja akasema, una ruhusa ya kuchagua rafiki,
Umuntu umwe yavuze, urafise uburenganzira bwo guhitamwo umugenzi,
huna ruhusa ya kuchagua nani awe ndugu yako.
ariko wewe ntufise uburenganzira bwo gutora inshuti yawe.
Una ruhusa kuchagua nani awe rafiki yako,
Abagenzi, urafise uburenganzira bwo gufata umugenzi cyangwa guheba,
lakini huna nafasi ya kuchagua huwezi kuchagua ndugu yako.
ariko ubushuti ntushobora kubuhitamwo.
Kwa nini?
Kubera iki?
Baba yako atakwambia hata huyu ni mwanangu, nilimzaa yeye.
Kuko so wawe azokubwira ati uyu n'uyu ni murumuna wawe, je namuvyaye.
Hata kama hafanani fanani na umpendi mpendi, lakini ndio
Naho ibyo akora bitaguhimbara, uyu ni umwana wanje nk'uko nawe uri umwana wawe.
ni mtoto wa baba yako. Mama naye atasema yale yale,
Na mama wazovuga ivyo nyene,
huyu naye ni mwanangu, nilimzaa.
n'uyu ni jewe namuvyaye.
Kwa hiyo unalazimika umkubali,
Noneho utegerezwa kuvyakira uko nyene,
maana ni damu moja na wewe,
kuko uyu n'amaraso amwe nawe.
na umvumilie hivyo hivyo.
None bavyihanganire.
Na kanisani ni hivyo hivyo.
No mw'ishengero nuko bimeze.
Yesu ametuleta watu kutoka desturi mbalimbali.
Yesu yazanye abantu akuye mu migenzo itandukanye.
Ningekuwa kwa Tanzania ningesema hata ametutoa kutoka makabila mbalimbali.
Nari kuvuga ngo yadukuye no mu bwoko butandukanye.
Kule kwetu tuna makabila 120.
Hariya i Tanzania dufite ubwoko 120, ariko dufite mu ishengero
Lakini tukija kanisani lazima tukubali yule naye ni ndugu yangu, yule Muhaya ni ndugu yangu, yule Mchaga ni ndugu yangu, yule Mgogo naye ni ndugu yangu, yule Masai naye ni ndugu yangu, yule ni Mnyakyusa naye ni ndugu yangu.
ca wemera ngo ujya nawe n'inshuti yawe, nujya n'inshuti yawe, nujya Umucaga n'inshuti yanjye, ujya Mugogo n'inshuti yanjye, ujya mu Masayi n'inshuti yanjye, ujya mu Nyakwezi n'inshuti yanjye.
Ikiwa tu Yesu amemuokoa,
Nimba Yesu yaramuhaye agakiza, ntegerezwa kumwemera,
ninalazimika kumkubali, ninalazimika kuvumilia yeye, kwa sababu naye Yesu alimsamehe dhambi,
ntegerezwa kumwihanganira, kuko nawe nyene Yesu yaramuhariye ibyaha, yaramuzanye mu ishengero.
amemleta kanisani. Nina wajibu kumkubali
Nanjye binsaba, ndabasaba kumwemera no kumwihanganira,
na kumvumilia yeye, kwa sababu yeye naye Yesu alimuokoa.
kuko nawe nyene Yesu yaramucunguye.
Paulo anasema wavumilieni watu wote,
Pawulo avuga rero ngo mwihanganire abantu bose,
vumilianeni ninyi kwa ninyi.
mwihanganiranire.
Maana yake wakati mwingine tunaweza kuwa na tofauti mbalimbali katikati yetu.
Birashoboka ko muri twebwe hari ubudasa butandukanye,
Ndio maana anatuambia tuvumiliane.
nico gituma tutegerezwa kwihanganirana.
Madhaifu ya yule, manyonge ya yule, nimvumiliane naye na nimkubali ya kwamba Yesu aliokoa maisha yake,
Ubu intege nke z'urya, intege nke tubwihanganire, ndavyemere, kuko nawe nyene Yesu yaramucunguye,
na tuendelee pamoja katika safari ya mbinguni.
kugira ngo tubandanye tujana mu rugendo ruja mw'ijuru.
Tunahitaji kuvumiliana sisi kwa sisi.
Bidusaba kwihanganiranira.
Jambo la tano, tunahitaji kuvumilia adhabu za Bwana.
Ikigira gatanu, tubandanije kwihanganira ibihano vy'Imana.
Adhabu za Bwana.
Ibihano vy'Imana.
Waebrania 12 mstari wa 5 mpaka 11.
Abaheburayo 12,
Waebrania sura ya 12 5 mpaka 11.
Abaheburayo 12:5 gushika kuri 11.
Mwandikaji wa Waebrania anatufundisha hapo
Aha rero wandikiye Abaheburayo aratwigisha
ya kwamba wakati mwingine
kuko ikindi gihe,
Bwana ambaye ni Baba huleta adhabu kwa watoto wake,
kuko Imana imeze nk'umuvyeyi ashobora guhana abana biwe,
na akituadhibu, akituchapa kiboko,
kandi atoye agakona akadushishura gatoya,
tunahitaji kuvumilia adhabu yake Bwana.
bidusaba kwihangana ico gihano c'Imana.
Waebrania 12
Abaheburayo 12 5 gushika 11.
5 mpaka 11. Tena mmesahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana.
Kandi mwaribagiye rya jambo ribahanura nk'abana.
Mwanangu, usiadharau marudio ya Bwana,
Ngo mwana wanje, ntugaye igikangiro c'Uhoraho,
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
kandi ntudendebukirwe niyaguhana,
Maana yeye ambaye Bwana anampenda humurudi,
kuko Uhoraho akunda ari we akangira,
humpiga kila mwana amkubalie.
kandi aramagura uwo yemera wese ko ari umwana wiwe.
Kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili,
Ico mukwiye kwihanganira
Mungu awatendee kama wana.
ni ugutozwa indero n'Imana, ni indero nziza.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Ni umwana ki adakangirwa na se?
Basi kama hamna kurudiwa ambako ni fungu la watu wote,
Ariko namba mudakangirwa nk'ico abandi bose bakorerwa,
ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
muri bivyagwa, ntimuri ubujyabura bwayo.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa roho zetu na kuishi.
Kandi twari dufise ba data b'imibiri,
Ndio walioturudi nasi tukawastahi.
baradukangira natwe tukabubaha.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi?
None zorushiriza cane kugororokera se w'impwemu tugahoraho,
Maana ni hakika hao kwa sababu kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe.
kuko ba bandi badukangira iminsi mike,
Bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake.
ariko we adukangira ikigirira ikimazi kugira ngo dusanganire nawe ukwera kwiwe.
Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha,
Nta gikangiro kiboneka ko giteye umunezero atari umubabaro,
bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
ariko hanyuma abamenyerejwe naco kibamira imbuto zizana amahoro zo kugororoka.
Mwandikaji wa Waebrania anatuambia,
Uwandikiye Abaheburayo aratubarira: mwana wanje,
mwanangu, usiyadharau maonyo ya Bwana,
ntugatinye igikangiro, ntugakengere igikangiro ca so,
au usidharau adhabu za Bwana,
kandi ntukengere igihano ca so,
wala usizimie moyo ukikemewa naye.
kandi ntugacike umutima mu gihe ibyo bishitse,
Maana yeye ambaye Bwana ampenda humurudi
kuko uw'Imana ikunda wese iramuramagura,
na humpika kila mwana amkubalie.
kandi ikubita uwikunda.
Maana yake nini maneno haya?
Aya majambo nasobanura iki?
Mungu ni baba, na ni baba mwema sana,
Imana n'umuvyeyi, kandi n'umuvyeyi ameze neza cyane.
kama ambavyo wewe ni baba mwema kwa watoto wako.
Namba nawe uri umuvyeyi mwiza kuri ba bana bawe uvyara,
Wakati mwanao anapofanya kosa,
iyo umwana acumuye
huwezi kumwacha tu,
ntiwopfa kumureka,
unamletea adhabu,
uramuziho igihano,
unaleta kakiboko, unamchapa mtoto.
urazana akanywafunywafu gakubita nyamwana,
Unamchapa kwa kumwonyesha kwamba kosa lile ni baya na asirudie tena.
umukubita kugira ngo umwereke yuko ico yakoze ari kibi atogisubira.
Na baba akifanya hivyo,
Kandi iyo umuvyeyi akoze ivyo,
ni lazima mtoto avumilie hiyo adhabu, maana si furaha sana kuadhibiwa.
naho bitanezereje guhanwa, umwana ategerezwa kuvyihanganira.
Na mtoto hatafuti kwenda kwa jirani kuzaliwa, anavumilia pale, maana hapa ni nyumbani kwao.
Kandi umwana nawe ntaca ahunga ngo ngiye guca nja mu rundi rugo kubayo, aguma ngaho ko niho kwasa.
Ile adhabu inamwambia, ninakupenda mwanangu na nataka pia usiishi maisha hayo,
Kirya gihano wagisigura ngo ndagukunda mwananje, singomba kuguma ubayeho nk'uko.
uache hayo nataka kuyafanya.
Ivyo rero ubihebe.
Ila baba hasemi tu maneno, analeta na mjeredi kumchapa.
Ivyo rero se ntabivugisha amajambo, n'agakoni kajamwo.
Na mjeledi huu ubaki kumbukumbu katika mawazo ya mtoto kwamba baba hapendi jambo hili,
Kandi iyo nkoni kiba nk'icibutso, ati data ntavyo akunda,
ili apate kuishi vizuri katika maisha yake ya baadaye.
kugira ngo azobeho neza muri kazoza.
Na Mungu ni baba vile vile.
Nuko niko Imana imeze n'umuvyeyi,
Tunapofanya makosa mbele yake,
iyo ducumuye imbere yayo,
yeye analeta Kiboko kwetu
Nawe nyene aca azana agakoni kandi akadukubita.
na anatuchapa, na wakati akituadhibu kwa sababu ya makosa tuliyomkosea yeye,
Kandi Imana iyo iduhanye kubw'ibicumuro twacumuye,
ingawa si furaha sana,
naho bitanezereye,
tunaambiwa tunahitaji tuvumilie hiyo,
bidusaba ngo twihangane,
kwa sababu adhabu ile inataka kututengeneza tuwe watoto wema katika maisha yetu,
kuko ico gihano kidutunganya ngo tube abantu beza mu bugingo bwacu,
tushiriki utakatifu wake,
tubandanye kuba mu bugororotsi bwiwe,
tuchukue tabia yake kuwa tabia yetu.
kugira ngo ujye ngeso y'Imana ibe ingeso yacu.
Baba anataka kutuambia hayo mambo sipendi katika maisha yangu kwa wewe mwanangu,
Iyo umuvyeyi akubwiye ati: "Ewe mwana, ibi mu buzima bwanje ntavyo nkunda," bihebe.
acha hayo. Ndio maana naleta kiboko,
Nico bituma azana agakoni.
na nimesema siku zote kiboko kikichapwa kwa mtoto
Nico bituma mvuga ko umwana kwitwa akakoni
haleti Fanta anywe,
si nk'ifanta umunsi muzaniye ngo anywe.
haimbi kwaya,
Ntacyo aririmba umwana ariko arakubitwa, ararira, akagira amaborogo, akumva bimerewe nabi.
analia, analalamika, anasikia vibaya. Lakini baba ana lengo jema kumtengeneza ili awe mtu mzuri baadaye.
Ariko intumbero y'umuvyeyi ni ukumuhingura ngo abe umuntu mwiza muri kazoza.
Kwa hiyo adhabu hiyo lazima avumilie huyu mtoto,
Uyu mwana yategerezwa kwihanganira ico gihano,
maana ina lengo jema katika maisha yake.
kuko gifise intumbero nziza mu bugingo bwiwe.
Mungu anataka kufanya hayo katika maisha yetu pia.
Mbere ibyo nyene Imana igomba gukora mu bugingo bwacu.
Ndio maana tuandikia kwamba tukipigwa na yeye, tukikemewa na yeye, tusizimie mioyo yetu,
Nico gituma ijambo ry'Imana tubarira ngo iyo idukubise, iduhanye, ntiduhave ducika umutima, ntiducike umutima, ntiducike umutima,
tusikate tamaa, tusivunjike moyo, maana adhabu ile ina lengo jema kwa maisha yetu.
kuko kirya gihano gifise intumbero nziza ku bugingo bwacu.
Ameandikwa ili tushiriki utakatifu wake.
Ibyo biriho kugira ngo tuzoshishikare ukwera kwiwe.
Bwana anaweza kuleta kiboko na adhabu kwetu
Imana irashobora kuzana inkoni n'ibihano kuri twebwe
ili tushiriki utakatifu wake.
kugira ngo tubandanye tugororotse.
Hebu tusome kitabu cha Mika sura yake ya 7.
Dusome Mika,
Kitabu cha Mika sura ya 7 ule mstari wa 8 na wa 9. Mika 7
dusome Mika 7,
8 na 9.
Mika 7 umurongo w'8 na 9. Mika 7, 8 na 9.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu,
Ewe mwansi wanje, ntaco unyitamba hejuru,
niangukapo nitasimama tena,
ninatemba nzovyuka,
nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu.
ninicara mu mwiza Uhoraho azombera umuco.
Nitavumilia ghadhabu ya Bwana,
Nzokwihanganira ubushangashigwe bw'Uhoraho, kuko namugararije,
kwa kuwa nimemuasi, hata atakaponitetea teto langu
gushitsa aho azomburanira akantsindira,
na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru,
azonsohokana anshikane mu muco,
nami nitaiona haki yake.
nanje nzokwitegereza ukugororoka kwiwe.
Anamwambia huyu mtu, anamwambia adui yake,
Uyu muntu yariko arabwira umwansi wiwe:
usifurahi juu yangu adui yangu wewe,
ewe wa mwansi we, ntunyitambe hejuru,
hata kama nitaanguka nitasimama tena,
kuko naho nzotemba nzovyuka,
hata kama nimekaa gizani Bwana atakuwa nuru yangu tena.
naho nzokwicara mu mwiza Uhoraho azombera umuco.
Mstari wa 9 nasema
Hariya ku murongo w'9 havuga ngo:
nitavumilia ghadhabu ya Bwana
nzokwihanganira ubushangashigwe bw'Uhoraho,
kwa sababu nimemuasi na yeye amenikasirikia, ananichapa.
kuko namugararije, nawe yaranshavuriye, yarankubise,
Nitavumilia wakati akinichapa,
nanje muri ico gihe cyo gukubitwa narihanganye.
maana baadaye itaniletea matunda mazuri katika maisha yangu.
Ibyo mu nyuma bizonzanira ivyamwa vyiza mu bugingo bwanje.
Wakati fulani Mfalme Daudi akatenda dhambi, akamtenda dhambi Bwana.
Igihe kimwe Dawidi yaracumuye,
Bwana akamwambia, kwa sababu ya dhambi uliyoifanya,
Imana iramubarira: kubw'iki cyaha wakoze,
dhambi moja, kuna nyingine, lakini ya kwanza ilikuwa alihesabu Israeli kwanza.
Yakoze ibyaha bindi, mugabo cya mbere ngomba kuvuga n'ingene yaharuye Abisirayeli.
Akawahesabu Israeli kwanza,
Agenda araharura Abisirayeli.
jambo ambalo halikumpendeza Mungu.
Icyo nticyanezereye Imana.
Kwani kuwahesabu watu ilikuwa ni ubaya?
None guharura abantu ngo abagenzi n'ikosa?
Hapana, hapana.
Guharura abantu nticyari ikosa,
Lakini alikuwa na nia nyingine ndani ya kuhesabu wale watu.
ariko yari afite iyindi ntumbero mu guharura abantu.
Alitaka kuona kwa kiasi gani ana uwezo wa jeshi lenye nguvu sana.
Yagomba kwishima ngo abone inkomezi afise n'igisoda ciwe.
Kwa maneno mengine ni kama alitaka kuondoa macho yake kwa mtazama Bwana, alitaka kuweka macho yake kutazama wingi wa jeshi alionalo yeye.
Mu rundi ruhande kwari ugukura amaso kuhoraho akayashyira ku gisoda afise.
Na jambo hilo likumpendeza Bwana.
Ibyo ntibyanezereye Imana.
Na Bwana akamwambia Daudi,
Imana ishyirabarira Dawidi, ndakazanya agakoni kuri wewe, toramwo
ninaleta kiboko kwako, chagua miaka 3 ya njaa
imyaka 3 y'inzara
au miezi 3 kimbia mbele ya maadui zako,
canke iminsi 3, amezi 3 uriko urahanwa n'abansi bawe,
ama tauni iue watu.
canke nza nica abantu.
Chagua kwa ajili ya dhambi hiyo, nataka kukuadhibu.
Hitamwo rero muri ivyo ico nogukubitisha.
Daudi akasema,
Dawidi aca aravuga,
ni heri nianguke katika mikono yako Baba, maana wewe ni mwingi wa rehema.
ni vyiza yuko nokorokera mu maboko yawe ko uri umunyembabazi.
Nichape mwenyewe, nipige, maana baadaye wewe ni wa rehema, utanirehemu.
We nunyikubitire, we nunyikubitire, kuko mu nyuma ndazi yuko uzongirira ubuntu ukangirira imbabazi.
Ndio, ninakubali nimekukosa, nimekutenda dhambi,
Ndabizi by'ukuri naragucumuyeko, ndemeye umpane,
ninakubali uniadhibu na nitavumilia ghadhabu yako.
nzokwihanganira igihano cawe.
Baada ya Daudi kusema hayo, Mungu akaruhusu tauni katika Israeli.
Dawidi amaze kuvuga ivyo, Imana ikirekura ibyago muri Isirayeli.
Kwa siku moja watu 70,000 wakafa.
Ku munsi umwe abantu 70 barapfa.
Na wakati tauni inaendelea kutafuna watu,
Mu gihe ibyo byago byabanije gushika,
baadaye akamwambia Bwana, kumbuka Bwana, acha, kumbuka rehema zako, samehe na achilia hiyo Bwana.
Dawidi aca yikubita hasi ati: Mana, wibuka ubuntu bwawe, ico gihano kituveko.
Na malaika akazuiliwa asiendelee kuua watu.
Marayika aca araza ahagarika urwo rupfu rw'ico abantu.
Daudi alikubali kupigwa na Bwana kwa sababu ya dhambi ya kuhesabu watu.
Dawidi yaremeye gukubitwa n'Imana mu caha yari yakoze co guharura abantu.
Bwana anawaadhibu wale awapendao,
Imana ihana bikunda,
anawachapa kiboko, anawarudi.
irabakubita inkoni ikabagarukana.
Na wakati Mungu akatuadhibu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu mbele yake,
Rero twebwe Imana hari igihe iduhana kubera ibicumuro twacumuye imbere yayo.
tunahitaji kuvumilia adhabu ya Bwana katika maisha yetu
Bidusaba rero kwihangana ico gihano c'Imana ku bugingo bwacu,
na kukubali ya kwamba ndio twastahili makosa adhabu hiyo.
nukwemera yuko arivyo byari bidukwiye kubw'amakosa yacu.
Na yeye ni mwingi wa rehema sana,
Kandi nawe anafise imbabazi nyinshi,
anaturehemu na kutuhurumia.
azotugirira imbabazi.
Kosa la Daudi lingine, alizini na mke wa mtu,
Ikindi cyaha cya kabiri, yivye umugore w'umuntu,
na matokeo yake akachukua yule mwanamke na kuwa mke wake baada ya kumuua mume wake.
kandi amaze kwica umugabo wiwe aca kwega uyo mugore amugira umugore wiwe.
Jambo lile lilimkasirisha Mungu kweli kweli,
Ico by'ukuri cyarababaje Imana cyane,
na Bwana akamwadhibu pia
kandi naho nyene Imana yaramuhanye kubw'icyo mukosa.
kwa makosa hayo. Mungu anapoadhibu maisha yetu
Iyo Imana iriko iraduhana mu bugingo bwacu,
ni kama baba anavyokuadhibu watoto wake.
ni nk'umuvyeyi ahana umwana wiwe,
Anasema usirudie kosa hilo tena,
akavuga ngo ibi ntuzobisubire, ibyo ntuzobisubire, ibi ntuzobisubire.
usifanye hayo tena, acha kutenda hayo. Na wakati Bwana anatuadhibu tunahitaji kuvumilia ghadhabu yake yeye.
Ibyo rero Imana iyo ibidukoreye bidusaba kubyihanganira.
Nataka tuendelee, tumalizie.
Tubandanye duhave duheza,
Tuvumilie mpaka Bwana atakapokuja.
turindire twihanganye gushika aho Yesu azozira.
Jambo la sita na la mwisho,
Kugira gatandatu,
uvumilivu ni tabia ya Mungu.
ukwihangana niyo kamere y'Imana.
Uvumilivu ni tabia ya Mungu.
Ukwihangana niko kamere k'Imana.
Matendo ya Mitume sura 13:18.
Byakozwe n'abatumwa 13 kuri 18,
13:18.
13:18.
Na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa.
Yihanganira ingeso zabo nk'imyaka 40 mu bugaragwa.
Mungu ni mvumilivu sana.
Imana irihangana cyane.
Moja ya tabia yake yeye ni mvumilivu sana.
Kimwe mu ngeso z'Imana no kwihangana cyane.
Tunasoma katika Petro ya kwanza sura ya 3 pale.
Tunasoma katika Petro ya kwanza sura ya 3 pale,
Petero ya mbere 3 hariya havuga,
ule mstari wa 8 na wa 9.
Petero ya mbere 3 umurongo w'8 n'uw'icenda.
Petro ya kwanza sura ya 3
Petero ya mbere 3
mstari wake wa 8 na wa 9.
umurongo w'8 n'uw'icenda.
Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana, wasikitivu, wenyenyekevu,
Ibisigaye mwese muhuze umutima, mubabarane, mukundane nk'abavukana,
watu wasiolipa baya kwa baya
mugiriranire imbabazi mwicishije bugufi mu mutima, ntimugere ikibi ku kindi canke igitutsi ku kindi,
au lawamu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu ndiyo mlioitiwa ili murithi baraka.
ariko mubigerane n'umuhezagiro, kuko ico ari co mwahamagariwe.
Kwa hiyo Bwana anataka sisi tuwe watu wavumilivu, maana hiyo ndio tabia yake yeye.
Aha rero Imana igomba yuko tuba abantu bihangana, kuko ariyo ngeso yayo.
Kwa miaka 40 Bwana aliwavumilia watu wake.
Imyaka ishika 40 Imana yarabihanganiye abantu bayo,
Anawavumilia watu wake.
yarabihanganiye iyo myaka yose.
Hebu fikiria, miaka 40 anawavumilia watu makosa yao, udhaifu wao.
Wewe wiyumvira imyaka 40 uriko urihanganira amakosa y'abantu.
Safari ya Israeli,
Urugendo rw'Abisirayeli,
mara nyingine wakawa na mashaka na yeye,
ikindi gihe ntibamwizigira neza, baramukekeranya,
lakini tunasoma kwa muda wa miaka 40 Bwana akavumiliana nao sana.
ariko dusoma imyaka 40 yose bihanganira.
Na kwa sababu hiyo
Kandi kubw'ivyo
tunahitaji sisi pia kuna tabia kama ya Baba yetu wa mbinguni.
bidusaba ko natwe dusa na Data wo mw'ijuru, twihanganiranire,
Tuvumiliane, tuvumilie mpaka Bwana atakaporudi.
twihangane gusa aho Yesu azozira,
Tuvumiliane, kwa sababu kuvumilivu ni tabia yake Mungu Baba yetu.
twihangane tumere nka Data kuko ariyo ngeso yiwe.
Nataka turudie lile andiko tumesoma katika Petro ya kwanza pale.
Nagomba dusubire hahandi twasoma kuri Petero wa mbere,
Nilisoma Petro ya kwanza, lakini ni Petro ya pili hasa.
Petero ya kabiri
Sura ya 3 mstari ni ile ile,
igice cya 3 ijya mirongo nyene.
sio ya kwanza. Ya pili, 3, 8 na 9.
Petero ya kabiri 3 ku murongo w'9.
Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000,
Ariko abakunda ari rimwe gusa, ntimugiyobagize yuko ku Mwami Imana umunsi umwe umeze nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 imeze nk'umunsi.
na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Umwami Imana itebeje isezerano ryayo,
kama wengine wanavyodhani kudhani kukawia,
uko bamwe biyumvira kuritevya,
bali huvumilia kwenu,
ariko yihanganira mwebwe,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
ntigomba ko hagira abahona,
bali wote wafikie toba.
ariko igomba ko bose bihana.
Yeye anavumilia, maana ni tabia yake.
Imana irihangana ko ariyo ngeso yayo,
Hapendi hata mmoja apotee,
ntigomba ko hagira n'umwe apfa,
anataka wote wafikie toba,
igomba yuko bose bashikira agakiza,
anataka wote waokolewe.
igomba ko bose bakizwa.
Ndio maana anavumilia, anavumilia, anavumilia.
Nico gituma yihangana ikongera ikihangana ikongera.
Tabia yake ni mvumilivu sana,
Ingeso y'Imana no kwihangana cyane.
na anataka hata sisi watoto wake tuwe wavumilivu.
Yifuza yuko natwe abana bayo twihangana.
Ukisoma katika ile Wagalatia sura ya 5 pale
Usomye hariya mu Bagalatiya 5
ambapo Paulo anazungumza juu ya tunda la Roho,
mu byerekeranye n'ivyamwa vya mpwemu,
amezungumza uvumilivu ni moja ya vile vipande vya tunda la Roho katika tunda la Roho,
kwihangana ni kimwe mu vyamwa vya Mpwemu Yera,
maana ni tabia yake Bwana, na anataka sisi pia tuvae uvumilivu
kuko niyo ngeso y'Imana. Kandi Imana iragomba yuko natwe twihangana
kwanza mpaka Bwana atakapokuja, lakini pia tuvumilie mabaya,
gushika aho Yesu azozira, kandi twihangane ibitugerageza,
lakini pia tuvumiliane sisi kwa sisi,
kandi twihanganire n'ubwacu,
lakini pia tuvumilie adhabu za Bwana,
kandi twihanganire ibihano vy'Imana,
lakini pia tuvumilie majaribu mbalimbali yakitokea.
kandi twihanganire amageragezwa atandukanye yashitse.
Na tukiishi maisha hayo tunakuwa watoto wa Mungu Baba yetu.
Ubwo buzima ntitwabubamwo, tuzoba tubayeho nk'abana b'Imana Data.
Ndio maana tunaambiwa Tuvumilie mpaka Bwana atakapokuja.
Nico gituma tubwirwa ngo twihangane gushika hazozira.
Tulisoma pale tupoanza mwanzoni,
Hamwe twatangurira havuga ngo
anasema hivi, tujifunze kwa manabii wa zamani
twiyigishirize canke turabire ku bavugishwa ba mbere,
walivyovumilia mambo mbalimbali katika maisha yao.
abo barihanganiye ibintu bikomeye mu buzima bwabo.
Tujifunze kwa maisha ya Ayubu
Twigishirize kuri Yobu, twigire kuri Yobu.
ya kwamba alivumilia magonjwa na umasikini na mambo aliyokutana nayo katika maisha yake.
Yobu yarihanganiye amagorwa y'ingwara, y'ubukene,
Na alipopitia mambo haya yote,
kandi ibyo byose amaze kubirangiza,
Ayubu hakumtenda Bwana dhambi.
Yobu ntiyigeze yagiriza Uhoraho ibyaha.
Aliendelea kumcha Bwana, aliendelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, aliendelea kumwamini Bwana,
Yabandanije yubaha Imana, yabandanije mu mwizigirwa imbere y'Imana, yabandanije yizera Imana.
ingawa rafiki zake walimlaumu sana
Naho abagenzi biwe bagerageje kumufata nabi,
kwamba wewe umetenda dhambi, kwa maana haya yamekupata yote.
we waracumuye, nico gituma iyo byagushikiye.
Ayubu anasema, jamani, sijafanya chochote,
Yavuga ati bagenzi, ibyo jewe ntabyo nigeze nkora, Imana nizi ukuri kwanje.
Mungu ndiye anajua ukweli wa mambo yangu. Ayubu akavumilia, watoto wakafa wote, mali zikaisha, afya ikaharibika, lakini hakumtenda Bwana dhambi.
Yobu arihangana, abana biwe bamuherako, ubutunzi bwiwe bumuherako, amagara yiwe arononekara, ariko ntiyigeze ata amakosa ku Mana, ahagarara mu kwizera gushika kwikumpera.
Akasimama katika imani mpaka mwisho. Na kwa kuwa Bwana ni mwingi wa rehema,
Kubera Imana yuzuye imbabazi, Imana iribuka Yobu, iramukiza za ngwara,
akamkumbuka Ayubu tena, akamponya magonjwa, akampa watoto wazuri zaidi, akamrudishia mali tena.
iramwongera abandi bana baruta babandi, imusubiza bwa butunzi.
Tunapoyaona maisha ya Ayubu, tunafundishwa na sisi tuwe wavumilivu.
Turiko turaba ubuzima bwa Yobu, bitwigisha ngo natwe twihangane,
Ikitokea mambo yanatokea katika maisha yetu,
bihinduka ibintu bikaba bibi mu buzima bwacu, twihangane gushika aho Yesu azozira.
tuvumilie mpaka Bwana atakapokuja. Usiache imani, usiache wokovu, endelea kumcha Bwana, uwe mwaminifu kwa Mungu.
Ntutukwizera, ntutagakiza, bandanya wubaha Imana, ube umwizigirwa ku Mana.
Mungu atakukumbuka, atafanya, atatimiza, atatenda.
Imana izokwibuka, Imana izoshitsa kandi izobikora.
Maana atatimiza ahadi yake kwa maisha yako wewe.
Imana izosiga yasezeranye ku bugingo bwawe.
Vumilia tu, usikate tamaa, usimwache Bwana, usiende kwa waganga wa kienyeji, usitafute msaada kwa wanadamu.
Ihangane gusa, ntuta ivyizigiro, ntuta Imana, ntuje kurondera abapfumu, ntuje kurondera imfashanyo ku bantu.
Endelea kumngoja Bwana, na kwa majira yake atakukumbuka, atakuinua, atakusaidia, atakubariki, atakufanikisha mambo yako, atajibu maombi yako.
Bandanya urindiriye Yesu, kandi Imana izokwibuka, izokuduza, izogufasha, izoguhezagira. Imana izoshitsa ibyo yavuze, Imana izokwishura amasengesho yawe.
Kuwa wavumilivu mpaka Bwana atakapokuja.
Kuba bihangana gushika aho Yesu azozira.
Mungu awabariki kwa maneno haya.
Imana ibahezagire ku bw'aya majambo.
Amina.
Haleluya. Turagushimiye Mwami wacu Yesu, turagushimiye ku ibanga rikomeye ryo kwihangana mu myaka imeze nk'iyi. Ishengero rakeneye kwihangana, riko riragwana intambara za nyuma, mageragezwa ni menshi. Utihangana urugendo rwomunanira. Hezagirira ijambo abaryakiriye bahezagire, duhe kwihangana twese mu izina rikuru rya Yesu Kristo, amena. Shawe turaguhaye kaze. Bashashe abakozi b'Imana baze basanganira abantu, hanyuma rero nawe turaguhaye kaze. Nta wundi mukozi asigaye inyuma muri uyu mwanya, n'umwanya wo gutegura ubugingo. Mubanguke muze mutegura ubugingo. Imana iragomba kumusohora ibyagiye byinjira mu rusengero rwayo, kandi Imana irifuza ukwihangana kwanyu.
Baba, katika jina la Yesu, watu wako hawa wana udhaifu katika miili yao, wanaamini ya kwamba Bwana wewe ni Bwana uwaponyaye, na ni kweli wewe ni Mungu uponyaye watu. Wewe uko katikati yetu kwa ajili ya kubeba magonjwa na mizigo katika miili ya watu wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunasimama kinyume na nguvu zote za magonjwa katika miili ya watu wako Bwana. Tunaangusha ngome zote za magonjwa katika miili ya watu wako Bwana.
Katika mwili wa mama yule, katika mwili wa yule kijana, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kifua, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, kansa na sukari na magonjwa ya moyo na madhaifu ya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa ya tumbo tunaangusha katika jina la Yesu, tunayahamisha katika miili ya watu wako, tunaangusha, tunasimama kinyume na nguvu za magonjwa, tunabomoa, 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 tunabomoa. Ewe magonjwa katika miili ya watu hawa, ikatoke, ikatoke, ikatoke. Nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina na mamlaka ya pepo wabaya, tunasimama kinyume nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya miguu, madhaifu katika mwili, Bwana tunasimama kinyume nayo, na watu wako wakapokea uponyaji Bwana. Na kisha ninaomba Bwana, nguvu ya mbinguni ya uwezo wa kuponya ikashuke juu ya mwili ule, juu ya mwili ule, juu ya yule mama, juu ya hicho kifua, juu ya tumbo lile, juu ya mwili ule, juu ya miguu, kifua, madhaifu ya kila aina, maumivu katika mwili ya watu wako Bwana, tunasimama kinyume na katika jina la Yesu, na tunaomba kwamba Bwana watu wako wakaponywe. Uwezo wa kugusa miili yao, uwezo wa kugusa maisha yao, uwezo wa kugusa miili yao, wapokee uponyaji, wawe wazima katika jina la Yesu, wawe wazima katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Tumbo lipokee uzima, miguu ikapokee uzima katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye. Asante maana unaponya watu wako na uwezo wako unashuka juu ya miili yao, na sasa wanapona Bwana, wanapokea afya, matumbo yanafunguliwa, magonjwa katika miguu yao yanaondoka katika jina la Yesu. Bwana, watu wako wanaponywa. Asante maana wewe ni Bwana utuponyaye, na uwezo wako unashuka juu ya mwili ule, na watu wako wanapona sasa, na watu wako wanakuwa wazima. Unawatembelea, unamtembelea yule baba, unamponya yule mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za mashetani zinaondoka, nguvu za uchawi zinahama, matumbo yanafunguliwa, watu wako wanaponywa, watu wako wanapokea afya njema Bwana. Asante maana wewe ni Bwana utuponyaye. Uponyaji wako kwa juu ya miili ya watu wako, kisha tutalibariki jina lako na kukutukuza, maana wewe ni Bwana utuponyaye. Asante kwa uponyaji wako, na asante kwa afya, na asante kwa uzima. Watu wako wamepokea uzima katika jina la Yesu, na wote tukasema amen.